Mwe mgonile mwe. Ndaga na mafuku. Bora ndugu yangu. Unaona mambo ya ukioa unajaliwa usije ukafia hapa, mwache mtoto wa watu peke yake. Ngoja ninywe maji bami yetu.
Anaitwa Sukari. Mwanaume anajiita Sukari, watakulamba. Huku ni Kyela ndugu yangu, sukari wanalamba huku.
Ndio maana sijajitambulisha, si ndio? Nimesema hapo naitwa Sukari jamani. Na wajua mko karibu na Malawi.
Na sukari ya Malawi na bei che sana.
Ndio.
Kwa hiyo uko miaka wila wila.
Nilienda kufanya hivi hivi. Utambulisho wangu wote mnaujua, ndio maana hamjausikia nikiutumia. Tulipata nafasi Lugalo pale jeshini. Kwa nilivyojitambulisha Sukari, wanajeshi baada ya show wakaja wakawa wananishika hivi, Eliud. Kwa hiyo naitwa Unafikiri naitwa baba?
Sukari.
Ni watu wananiita. Jamani, kama mnavyoniona nikiwa kama mme wa mtu, najitenga na wahuni nikae upande huu.
Ah.
Pete nayo haionekani, watu wa Mwanga.
Yaani
Sasa jamani, kama mnavyoona Kipotoshi anasema nimekonda. Nyie mkiniona mnaoneje? Semeni tu nimekonda. Na nyie mtazaa watoto. Kwani unafikiri nilipenda? Unajua ndugu yangu, alafu siku nyingine unapojua mimi nakuja wasipambe vitambaa vyeusi. No, pale nakuwa kama wamenisimamisha huko, ngoja niache weupe muone. Sawa. Mimi bwana nilivyooa mabadiliko yakawa ni makubwa. Na nielewa. Mimi zangu nilikuwa naweza kuamka tu usiku nikapika ugali na nguniani. Sasa mtoto wa watu nimemuoa, niamke saa 8 napika. Si hatajua ameolewa na mchawi. Kwa hiyo nimebadilisha mfumo Kipotoshi. Ulaji wangu umekuwa ni nusu kilo.
Hivi nataka nikuulize ndugu yangu.
Ndio.
Hivi tangu umeoa, je, ni kweli kwamba ukioa unalala bila nguo?
Sio kila siku Kipotoshi.
Ni nini?
Siku zingine mtoto anakuwa anaumwa. Oli mwambaru.
Eh.
Sio kusosha. Ujake ni kibusu pakaja huko.
Ah.
Ndaka tije mwambaru tubike munu.
Eliud, za kwangu ni nyingi, usichanganye.
Haya basi ziache, mpe mwenye ndoa mwambaru.
Changanya.
Haya, asante mwambaru.
Ah.
Ketiere.
Ila molele, ila molele.
Kiteke. Walinidai mali na wale. Tena mliposema hivyo jamani, niseme tu mimi vitu vingine ndio maana tunakonda kukaa na kitu huku. Kipotoshi alivaa vibaya sana kwenye harusi yangu. Unajua kabisa pale patakuwa na watu wa taarifa ya habari, unavaa suti ya kijivu na laba Kipotoshi. Yale yalikuwa ni mangoma.
Eliud, mbona mimi sikusema tukushiba kwenye harusi yako?
Huku shiba ni minyoo Kipotoshi, chakula. Wale watu chakula walipika cha kutosha.
Umetuwekea majani mengi, ovaa mbuzi.
Na jamani, nimegundua ukitaka kuoa wanavyosema uwe na akili timamu ni kweli. Watu wanachanganya. Yaani nilifika kipindi namfokea mama hadi mwenyewe ananiacha, anajua nimechanganyikiwa. Namwambia mama, unaelewa nini kuhusu wanawake wewe? Hivi juu.
Ila Kenasa.
Nachoka mimi babu.
Alikama umemwona?
Kama yupo hana shida.
Hana shida.
Watu wa Yanga hapa. Yupo na GSM.
GSM haya, umemsalimia? Amenipa hela. Pita kidogo.
Hii GSM yako hii kirefu chake ni nini mheshimiwa? Asante sana mheshimiwa. Ukimgusa tu anatoa hela. Mheshimiwa.
Eliud, kaa huku na mimi nimguse.
Tusichanganye, tusichanganye. Kila mtu ashike vya kwake.
Ah.
Ashike vya kwake.
GSM.
Hiyo ni.
Asante sana.
Sasa wewe pokea mkono mtupu.
Sasa hapa kaa mheshimiwa.
Wahenga waamini walisema mkono mtupu haulambi na ulamba.
Ila kupewa hela na viongozi. Eliud.
Ni mke wa mtu, ni mume wa mtu wewe.
Hana shida, tuna lugha zetu.
Ana?
Hana shida, tuna lugha zetu.
Haya. Nimekutajia mtu amekupa hela.
Yeah.
Nakutajia mwingine, tuone kama atakupa chochote. Umemwona Mr. Black?
Mr. Black. Nimemwona maskini. Mwache mwenzio, sio ugonjwa amenenepa. Kwanza ana mtoto mdogo, ana mtoto mdogo.
Black, naomba wapungie mikono watu ndugu yangu.
Pungia watu mkono Mr. Black. Punga mkono.
Alioa mzungu.
Ah, alioa mzungu, mzungu anaitwa Twiti.
Mzungu amefuba.
Yule mzungu alilazwa, sio tumbo kunguruma kule, sijui alikula nini.
Mzungu ana bawasiri.
Ah. Mr. Black.
Mzungu wa Black.
Mzungu anachezesha michezo ya vyombo. Hapo nikasema wewe. Mzungu gani anasema kwao Ilolo? Alikuwa anakaa Ilolo.
Eti ana ndugu ndandaro. Ila tweet.
Akafungua Facebook anajiita mzungu wa Mr. Black kwenye mabano tweet 2025.
Alienda wapi?
Waliachana.